Ninakusalimu katika jina la Yesu Kristo. Karibu, ninaitwa Pastor James Kalekwa. Na ninataka nikuulize, unakumbuka zile hadithi za utotoni, pale giza linapoingia, mahali palipo na mti, palipo na nguzo, palipo na umbile fulani, ghafla mtoto anaanza kuona wanyama, anaanza kuona viumbe ambavyo havipo, na kwa kadiri ambavyo mtajaribu kuvisogelea, mtagundua kile anachokiona sio hata kitu halisi. Kumbe kuna mti pale, kumbe kuna gogo pale, kumbe kuna mwamba pale, lakini ameona viumbe vingine. Huwa napenda kuuliza hivi ninapozungumza kuhusu mtazamo. Fikiria mtu amevaa miwani mieusi, na anapovaa miwani mieusi ghafla, hata kama ni mchana, huwa anaanza kuona mazingira yote yamekuwa giza au yamekuwa usiku. Sasa inategemea anaelewa nini kuhusu usiku. Kuna baadhi ya wanaume wanafahamu ya kwamba usiku maana yake ni ruhusa kujisaidia haja ndogo popote, na hiyo ndio maana halisi ya mtazamo, na ndio kitu ambacho ninaenda kuzungumza siku ya leo. Tunapozungumza kazi ya Mungu ni kazi, tunazungumzia maandalizi ya kimtazamo. Ni mtumishi wa Mungu, ni mtu ambaye unasikia wito ndani yako, ni mtu ambaye unasikia Bwana anakuita kwenye kazi yake. Moja ya eneo unapaswa kujiandaa vizuri kuhusiana na kazi ya Mungu ni eneo la mtazamo. Mtazamo ni nini? Mtazamo ni jumla ya uzoefu, uelewa, elimu, mapokeo ambavyo vinakusaidia kuitazama, kuielewa, kuitafsiri dunia na kutenda kutoka kwenye tafsiri hiyo. Nimesema ni jumla ya uzoefu, elimu, uelewa, mapokeo, ujuzi ambavyo vinakusaidia kuitazama, kuielewa, kuitafsiri dunia na kutenda kutoka kwenye tafsiri hiyo. Kwa hiyo vile ambavyo unaifahamu kazi ya Mungu, vile ambavyo unaielewa kazi ya Mungu, hicho ndicho tunaita mtazamo. Kwa hiyo ni vyema sana tukaondoka kwenye miwani zingine zote tukaenda kwenye miwani ya neno la Mungu. Kwenye kitabu cha Mithali sura ya 23 mstari wa 7, mwenye hekima anasema, maana aonavyo nafsini mwake ndivyo alivyo. Maana awazavyo mtu au aonavyo mtu nafsini mwake ndivyo alivyo. Sasa mtazamo unahusisha maeneo mengi ya kimaisha, lakini hapa kimahususi nitataka tuangalie kuhusiana na kazi ya Mungu tu, kwa sababu kuna mtazamo kuhusiana na ndoa, mtazamo kuhusu fedha, mtazamo kuhusu kila kitu. Hapa nataka tuzungumze mtazamo kuhusiana na kazi ya Mungu. Sasa kwenye neno la Mungu tunaona hasa kwenye maandishi ya Mtume Paulo, kwenye nyaraka za Mtume Paulo, anaibua ya kwamba kuna mitazamo tofauti tofauti ya watu, ya watumishi, ya watendakazi, ya wahubiri, ya mitume, ya manabii kuhusiana na kazi ya Mungu. Na mimi nataka kukusaidia kutokea kwenye neno la Mungu uhakikishe una mtazamo sawa sawa, una mtazamo mzuri linapokuja swala la huduma. Ukisoma pamoja na mimi kitabu cha Wafilipi sura ya kwanza mstari wa 15 mpaka mstari wa 17. Nataka nikuonyeshe kitu kizuri hapo. Neno la Mungu linasomeka hivi: wengine wanahubiri habari za Kristo kwa sababu ya husuda na fitina, na wengine kwa nia njema. Hawa wanamhubiri kwa pendo, wakijua nimewekwa ili niitetee Injili. Bali wengine wanamhubiri Kristo kwa fitina, wala si kwa moyo mweupe, wakidhani kuongeza dhiki yangu. Na hapa ni very profound, tutulie tuangalie. Mtume Paulo anagawanya makundi mawili ambao wanafanya kazi moja. Anagawanya watu kwenye makundi mawili ambao ni watumishi. Ukiwaangalia hivi ni watumishi, wamebeba Biblia, ni watu ambao wanahubiri Injili ya Kristo, hata sio wanadanganya, wanahubiri Injili ya Kristo. Lakini unaona kundi moja analiita wengine, na anapoliita ili kundi la wengine anasema wanamhubiri Kristo, na anasema sababu ya kuhubiri ni husuda na fitina. Ajabu na kweli, Mtu anaweza akahubiri Injili, mtu anaweza akawa ni mtumishi, mtu anaweza akaingia kwenye kazi ya Mungu, lakini motive, msukumo ni husuda na fitina. Na sasa ukiendelea kwenye passage, anaeleza ya kwamba wakidhani kuongeza dhiki za kufungwa kwangu. Kwa hiyo wanahubiri Injili ili Paulo aendelee kuteseka. Wanahubiri Injili ili Paulo aendelee kuumia. Huo ndio msukumo wao. Ni kama unaona kuna mashindano wanayo dhidi ya Mtume Paulo. Huo ni upande mmoja. Huo ni mtazamo. Unaona, unaweza ukaingia kwenye utumishi ukaona kuna mtumishi X, W, Y, kuna mtumishi huko maeneo fulani, kuna mtumishi anatumika maeneo fulani. Bila kujua unaingia, unaanza kuhubiri, unafanya semina, unafanya mkutano, unatoa huduma kwenye mitandao ya kijamii, unaenda redioni. Lengo lako ni kuhakikisha huyo mtumishi hafanyi vizuri. Lengo lako ni kumfifisha huyo mtumishi. Angalia, huo ndio mtazamo. Hicho ndio kitu naita mtazamo. Nisikilize mpendwa, haushindani na mtumishi yoyote, haushindani na mwanajeshi mwenzako yeyote. Lengo lako la utumishi linapaswa kuwa kumhubiri Kristo kwa nia njema, ili watu waje kwa Kristo. Hata hivyo, hata ukihubiri kwa hila na fitina, mwisho wa siku watu wataokoka, na mwisho wa siku watu wataenda mbinguni na watu watakutana na Bwana Yesu. Lakini inawezekana wewe ukakosa thawabu ya utumishi wako. Kwa ni vizuri sana kukagua nia. Mara kadhaa ninazungumza na wachungaji ninaowalea, ninawaambia hata mimi mara nyingi ninakaa ninakagua nia yangu. Je, bado nia yangu ni safi? Je, bado msukumo wangu ni safi? Je, ninapoandika vitabu, je, ninapofundisha kanisani, je, nia yangu ni safi? Do I have a pure heart? Je, nina pure motive? Mtazamo wangu ni nini katika kufanya hivi? Kwa hiyo mpande mmoja kuna kundi linaitwa Hawa, na kundi la Hawa wanahubiri kwa nia ya hila na fitina. Sasa angalia upande wa pili, kuna kundi la pili ambalo analitaja. Anasema na wengine kwa nia njema. Anasema na wengine kwa nia njema. Kwa kuna kundi ambalo linahubiri kwa nia njema. Anazungumzia nia, wale kwa nia mbaya, anazungumzia nia nzuri. Anasema hawa wanamhubiri kwa pendo, wakijua ya kuwa nimewekwa ili niitetee Injili. Bwana Yesu na atukuzwe. Unaona, kwa kundi la pili, unaona motive yao, wanahubiri kutokea kwenye pendo. Wanapoliendea kundi, wanapoendea watu, wanapoendea makusanyiko, wanasukumwa na pendo. Inanikumbusha jinsi Bwana wetu Yesu Kristo alivyofanya huduma. Neno la Mungu linamwonyesha ya kwamba alipotokeza nje akawaona makutano, Biblia inasema aliwaona kama kondoo wasio na mchungaji. Aliwaona wakiwa wamechoka, aliwaona wakiwa na dhiki. Biblia inasema aliwahurumia. Kwa hiyo msukumo wa Bwana Yesu kwenye huduma ni huruma. Aliwapenda watu, aliwahurumia watu, aliguswa na mambo yanayoendelea kwenye maisha ya watu. Hakuwaona kama mtaji, hakuwaona kama sehemu ya kutengenezea jina, hakuwaona kama sehemu ya kujipatia umaarufu. Na ndiyo mtazamo halisi katika kufanya huduma. Unaona, anasema bali wengine wanamhubiri Kristo kwa fitina, wala si kwa moyo mweupe, wakidhani kuongeza dhiki yangu. Kwa nataka utambue ya kwamba inawezekana mtu akaingia kwenye huduma na akawa na mtazamo sio sawa sawa. Sasa tuki-expound, tukitanua uelewa, ukisoma nyaraka za Mtume Paulo utagundua ya kwamba alipoenda kuhubiri, nitakuonyesha mifano kadhaa kimaandiko. Alipoenda kuhubiri na kufungua makanisa na kuestablish makanisa na kuweka viongozi, yeye pamoja na watu waliokuwa wakimfuata, unaona walikuwa wanahubiri kwa nia njema, kwa moyo mweupe, hasa kwa watu wa mataifa, ili kuwavuta kwa Kristo. Lakini unaona kwenye utumishi huo huo kuna watu walikuwa na mtazamo tofauti. Kuna watu walikuwa wanaingia kwenye hayo makanisa, walikuwa wanaenda wanaanza kupenyeza mtazamo tofauti kwenye hayo makanisa. Nitakupa mifano ya makanisa matatu. Mfano wa kwanza Tunaposhughulika na mtazamo ni kanisa la Galatia. Kwenye kanisa la Galatia, mtumishi wa Mungu Paulo ameenda kuhubiri kwa watu wa mataifa na amehubiri injili ya Kristo ambayo inawaacha watu huru kwa neema, kwa njia ya imani. Alivyoenda kuhubiri, kuna kundi jingine linakuja na mtazamo kuhusiana na injili ya Kristo kwa mataifa. Ili kundi ni kundi la dini ya Kiyahudi au lenye asili au linatokana na dini ya Kiyahudi. Kwenye lugha ya Kiingereza tunaita Judaizers. Ili kundi la watu linakuja na kwenda kwenye kanisa la Galatia, linawaambia ya kwamba hey, hiki mlichokipokea sio sawa sawa. Linafika mahali na kuanza kuwashurutisha, kuwalazimisha ya kwamba ili uhesabiwe haki katika Kristo, ili uhesabiwe haki ndani ya Yesu Kristo, nisikilize, lazima ufuate taratibu za Kiyahudi. Kwa sababu hao watu walikuwa wanaamini Ukristo au imani tulionayo ndani ya Yesu Kristo actually sio imani inayojisimamia, sio imani inayojitegemea, bali ni tawi la dini ya Kiyahudi. Sasa wakaenda wakaanza kufundisha hayo, na wakaenda mbali wakaanza kufundisha mpaka mtu anatakiwa kufanyiwa tohara. Na Paulo anakuja kusema mtu akifanyiwa tohara basi afanyiwe tohara ya rohoni. Lakini hao walienda wakaanza kuambia watu wafanyiwe tohara literal, tohara kwenye miili yao, ili wahesabiwe ya kwamba ni Wakristo, ili wahesabiwe ya kwamba ni wenye haki. Sasa angalia pamoja na mimi kitabu cha Wagalatia sura ya kwanza mstari wa 6 na wa 7. Mtume Paulo anaandika na anashangaa, anasema nastaajabu kwa kuwa mnamwacha upesi hivi yeye aliyewaita katika neema ya Kristo na kugeukia injili ya namna nyingine. Unaona, kwa kuna mitazamo ya wahubiri, kuna mmoja anahubiri injili ya namna nyingine. Anasema wala si nyingine, lakini wapo watu wawataabishao na kutaka kuigeuza injili ya Kristo. Paulo anaita wataabishaji, anawaita watu ambao wamekuja kuwasumbua na injili ya namna nyingine. Unaona, ni injili ila ni ya namna nyingine. Nataka uangalie mtazamo, lazima uhakikishe mtazamo wako kuhusu injili ni mtazamo uko sawa sawa, ili usije ukaingia kwenye mtego wa kuanza kuhubiri mapokeo, kuanza kuhubiri Judaism, kuanza kuhubiri mchanganyiko wa dini za kienyeji, ukadhani unahubiri injili. Mtume Paulo anaita ni injili ya namna nyingine. Kwenye Wagalatia sura ya 2 mstari wa 3 mpaka mstari wa 4, Mtume Paulo anasema, lakini Tito aliyekuwa pamoja nami naye ni Myunani. Ni Myunani. Myunani manake ni mtu wa mataifa, sio Myahudi, au kwa lugha rahisi ambayo utaelewa ni Mgiriki, ndio Wayunani. Anasema Tito ni Myunani kwa asili, hakulazimishwa kutahiriwa, hakulazimishwa, bali kwa ajili ya ndugu za uongo walioingizwa kwa siri, ambao waliingia kwa siri ili kupeleleza uhuru wetu tulio nao katika Kristo Yesu, ili watutie utumwani. Kwa kuna watu ni ndugu, lakini Paulo anaita ni ndugu wa uongo. Kwa hivyo basi, huo ni aina mmojawapo ya mtazamo, ni mfano watu ambao wanaleta mtazamo tofauti wa Injili, ile Injili ya Yesu Kristo, wao wanaleta injili nyingineyo. Kwa hiyo mpendwa, ni vizuri sana ukakagua uelewa wako, mtazamo wako, ukajua umesimama kwenye mtazamo gani kuhusiana na Injili. Inawezekana ni mtazamo wa kutaabisha watu, na ukitafuta ndani ya moyo wako unajua hasa mimi nina nia gani. Na niwaambie, mtu pekee ambaye anajua nia yako vizuri ni wewe mwenyewe. Unajua nia yako vizuri. Kwa nini ninafanya Injili? Kwa nini ninahubiri? Kwa nini nimepanda kanisa? Kwa nini ninafanya makongamano? Lazima ni mtu ambaye unafahamu kwa ndani. Mfano wa pili ni kanisa la Korintho. Kwenye kanisa la Korintho, Mtume Paulo anatambulisha, anajitaja, anajitambulisha yeye ni mtume, alafu anatambulisha kuna kundi jingine ambalo analiita kwa heshima kabisa. Namshangaa Mtume Paulo analiita na jenyewe ni kundi la mitume. Lakini unaona mtazamo alionao yeye kuhusiana na Injili, na ili kundi la mitume lina mtazamo mwingine kuhusiana na Injili. Na nikimulika background kidogo, ni kundi ambalo linaenda na kuanza kumdhihaki Mtume Paulo, Linaanza kuhoji utume wake, linamdunisha kama mtume, na jenyewe linataka kusimama ya kwamba sisi ni mitume bora sana kuliko Mtume Paulo. Na kwa nini wanasema hivyo? Wanasema Mtume Paulo hakuwahi kumuona Kristo uso kwa uso, hakuwahi kutembea na Yesu Kristo. Ni Mtume Paulo anaonekana ni mkali akiwa mbali, lakini akiwa katikati ya Wakorintho ni mtu mwepesi, ni mtu laini. Wanaelezea kwamba ni mtu dhaifu kimwili, na kwa kuna vitu ambavyo wanaenda kufanya. Angalia, wanaenda kuhubiri Injili, lakini wana tarnish image ya mtumishi mwingine, ambacho sio kitu sawa sawa. Kama unaenda kuhubiri Injili, nenda kahubiri Injili. Haupaswi kudunisha taswira ya mhubiri mwingine ili wewe uonekane ni mhubiri. Haupaswi kuharibu wasifu wa mtumishi mwingine ili wewe uonekane ni mtumishi. Hakuna faida ya kumdhalilisha mtumishi mwingine wa Mungu ili wewe upokee heshima ya utumishi. Sasa huu ndio ulikuwa mtazamo wa kundi la mitume wengine. Ndio maana ninakuasa, ni vizuri sana kukagua mtazamo wako, kwa sababu mtazamo unakupa kuelewa, kutafsiri, kuona, kuelewa, kutafsiri na kutenda kutokea kwenye hiyo tafsiri. Angalia kwenye Wakorintho wa pili sura ya 11 mstari wa 3 mpaka mstari wa 4. Mtume Paulo anasema, lakini nachelea kama yule nyoka alivyomdanganya Hawa kwa hila yake, hila yake nyoka, asije akawaharibu fikra zenu, mkauacha unyofu na usafi wa Kristo. Maana yeye ajaye akihubiri Yesu mwingine ambaye sisi hatukumhubiri. Kwa hiyo inawezekana mhubiri akaenda akawa anahubiri Yesu mwingine. Akawa anahubiri Yesu mwingine. Ni vizuri kukagua ya kwamba je, ninamhubiri Yesu huyu au ninamhubiri Yesu mwingine? Au mkipokea roho nyingine msioipokea, au injili nyingine msioikubali, mnatenda vema kuvumiliana naye. Mtume Paulo anasema anaandika kwa dhihaka kwamba ni vizuri kuchukuliana na hawa watu, lakini waambie mnapoendelea kuchukuliana nao watawaharibu akili. Sasa huo ni upande wa kanisa, lakini nataka uone kuna makundi mawili. Kuna kundi ambalo ni Mtume Paulo na watu walio chini ya huduma yake, wanamhubiri Yesu, wanahubiri Injili, wanaachilia roho. Alafu kuna kundi jingine ambalo na jenyewe linahubiri injili nyingine, Yesu mwingine, roho nyingine. Angalia hiki kitu. Kwa hiyo ni vizuri sana kila mara kama mtumishi wa Mungu kujikagua. Kwenye mstari wa 7 mpaka mstari wa 9 anaendelea, anasema, je, nalifanya dhambi kwa kunyenyekea ili ninyi mtukuzwe? Nataka uone approach ya Paulo, mtazamo wa Paulo anapokuja swala la huduma. Kwa sababu naliwahubiri injili ya Mungu bila ujira. Mtazamo wa Paulo kwenye kuhubiri injili, lengo lake sio kuhubiri injili ili apate mapato, sio kuhubiri injili ili ajipatie fedha. Japokuwa ni kweli ya kwamba alipohubiri injili watu walikutana na mahitaji yake, watu walimhudumia, watu walimpatia fedha, watu walimpatia chakula kama ambavyo anasema, lakini anasema hiyo haikuwa msukumo wangu. Yaani siondoki nyumbani na kuja kuhubiri kwa lengo ya kwamba baada ya mahubiri nitapata debe 5 za mchele, au baada ya mahubiri nitapata kiasi fulani cha fedha. Hiyo haikuwa lengo lake hata kidogo. Anauliza, je, nimefanya vibaya kuja na kuhubiri nikiwa na mtazamo pure ya kwamba mtazamo wangu ni wapate ninyi katika Kristo? Nimefanya kosa? Anasema naliwanyang'anya makanisa mengine mali yao, nikitwaa posho langu niwahudumie ninyi. Sasa kwenye Biblia ukiona posho inamaanisha stahiki yake au chakula chake. Anasema kwenye makanisa mengine nilichukua fedha yao, nilichukua mali zao niwahudumie nyie. Nilitumia fedha za makanisa mengine ambayo nimepanda ili niwafikie ninyi bure. Sikuja kwenu na kuambia hey, mnitunze kwa sababu nawahubiria, lakini nikatumia fedha kwenye makanisa mengine ili zinitunze wakati nawahubiria ninyi bure. Je, nimefanya kosa? Anasema nimechukua hadi fedha yangu ya chakula nikainvest kwenye kuwahubiria ninyi. Je, hilo ni kosa? Nataka uone mtazamo wa Mtume Paulo anapoenda kuhubiri.
Yuko tayari kusacrifice, yuko tayari kudhabihu, yuko tayari kutoa kila kitu ili aweze kuwahubiria watu. Huo ni mtazamo wa Paulo. Angalia, anaenda mbele, anasema nami nalipokuwa pamoja nanyi na kuhitaji sikumlemea mtu, maana hao ndugu waliokuja kutoka Makedonia walinipa kadiri ya mahitaji yangu, nami katika mambo yote najilinda nafsi yangu nisiwalemee hata kidogo, tena najilinda. Unaona, hasemi ya kwamba sipewi fedha, sipewi mali. Anasema kuna ndugu wamekuja kutoka Makedonia, wameniletea mahitaji yangu, na kitu nachofanya najizuilia nisiwaelemee, najizuilia nisichukue fedha kutoka kwenu. Anasema ni stahiki yangu kufanya hivyo, lakini for the sake, kwa ajili ya faida ya Injili ninajizuilia. Mtazamo wa ajabu, what a paradigm! Mtazamo wa ajabu huu. Nataka ujue mtu wa Mungu, unapaswa kuwa na aina hiyo ya mtazamo. Unapaswa kushughulika na mtazamo. Ninapoenda kuwahubiria watu, kuna maeneo ambayo ninajua ni stahiki yangu, lakini ninajizuilia. Huu ni mtazamo wa ajabu sana. Na nataka nikuonyeshe tena kwenye mstari wa 13 hadi wa 15 anaendelea kushughulika na hao mitume. Anasema maana watu kama hao ni mitume wa uongo. Kwa kuna kundi ambalo limekuja sasa, anajilinganisha nalo, anasema ni mitume wa uongo, ni mitume lakini ni wa uongo. Najua wengi mnajua tu kuna waalimu wa uongo, lakini kuna mitume wa uongo. Anasema ni mitume wa uongo watendao kazi kwa hila. Wanatenda kazi kwa hila. Hila ni nia yenye kificho, ni nia mbaya ambayo imefichwa, ndio inaitwa hila. Ni nia ambayo mbaya lakini imefichwa, inaitwa hila. So hawa mitume wa uongo wanatenda kazi wakiwa na mtazamo wa hila. Alafu anasema wanaojigeuza wawe mfano wa mitume wa Kristo. My. Anasema wanao huo uwezo, they can fake it. Wanaweza kujificha kiasi kwamba ukiwatazama unaweza ukaona kuwa ni mitume wa Kristo, lakini angalia nia. Sasa hiyo ni ninapozungumza na kanisa naweza kusema hivyo, lakini ninapozungumza na mtumishi naweza kusema hivi, jiangalie nia yako. Je, ninatumika kwa hila? Je, kuna nia mbaya nimeificha? Je, kuna nia ya siri ambayo nimeificha? Au nina nia njema? Anasema wala si ajabu, msishangae kama kuna mitume wa uongo ambao wanaweza kujigeuza, maana shetani mwenyewe hujigeuza awe mfano wa malaika wa nuru. Basi si neno kubwa watumishi wake nao wakijigeuza wawe mfano wa watumishi wa haki, ambao mwisho wao utakuwa sawasawa na kazi yao. Unasikia mtu wa Mungu? Mara kadhaa nimeuliza mahali gani unaweza ukamuona shetani. Watu wengi sana wanafikiri shetani atakuja kwa mapembe na vitisho na nini na nini. Shetani amejificha pale pale penye nuru, pale pale kwenye kanisa. Shetani amejificha, amefake kama malaika wa nuru, na huo uwezo anao, na huo uwezo anao. Kwa hiyo mtu wa Mungu ni vizuri ukalinda sana nia yako. Na kila mara napenda kusema hivi, shetani anaweza kusema ukweli. Si mara zote shetani husema uongo. Shetani anaweza kusema ukweli, lakini shetani husema ukweli kwa lengo la kusema uongo. Unanielewa? Shetani anaweza kusema ukweli, lakini shetani husema ukweli kwa lengo la kusema uongo hapo mwishoni. Kwa hiyo kila mara ni vizuri ukajikagua nia yako. Tumalize na mfano wa tatu. Tumalize na mfano wa tatu wa kanisa la Thesalonike, na kulinganisha tu mitazamo ndani ya kanisa, ndani ya makanisa yaliyopandwa, lakini unaona kuna mitume, kuna watumishi, kuna watumishi wana mtazamo huu, kuna watumishi wana mtazamo huu. Angalia Mtume Paulo anasema, basi ndugu, kwenye Thesalonike wa pili sura ya pili mstari wa kwanza mpaka mstari wa tatu. Basi ndugu, tunakusihini kwa habari ya kuja kwake Bwana wetu Yesu Kristo na kukusanyika kwetu mbele zake, kwamba msifadhaishwe upesi hata kuiacha nia yenu, wala msishtushwe kwa roho wala kwa neno wala kwa waraka unaodhaniwa kuwa ni wetu, kana kwamba siku ya Bwana imekwisha kuwapo. Maana mtu Awaye yote asiwadanganye kwa njia yoyote, maana haiji isipokuwa kwanza ule ukengeufu, akafunuliwa yule mtu wa kuasi, mwana wa uharibifu. Nataka uone Mtume Paulo anaeleza ya kwamba kuna fundisho amehubiri kuhusu kuja kwa Yesu, halafu kuna waraka umeandikwa, kuna barua imeandikwa, kuna fundisho limefundishwa na watu wengine wamekuja na kuanza kuleta taharuki katikati ya kanisa ya kwamba Yesu Kristo amekwisha kuja au amekaribia kuja. Wameleta taharuki hiyo na wameandika hadi waraka. Sasa ukiangalia kitabu cha Wathesalonike kinashughulika, kina address mafundisho ambayo kanisa lilipokea kutoka kwa hawa mitume wa uongo. Nataka ujue mtu wa Mungu, katika kushughulika na kazi ya Injili kuna mitazamo, na ni vizuri sana ukakagua mtazamo wako, ukakagua uelewa wako, ukakagua nia yako, ukakagua moyoni mwangu nina nia gani hasa. Sasa kila mara ukijikagua, nitakwambia kuna wakati ambapo unaenda unashika Biblia yako unaenda kuhubiri, lakini ukweli ni kwamba mtazamo wako, nia yako ni kwenda kuonyesha ya kwamba ninajua kiasi gani, ni kwenda kuonyesha kwamba ninaweza kiasi gani. Mara kadhaa vinapenya hivyo vitu. Ni vizuri sana ukikuta kuna hilo doa limeingia kwenye nia yako, mwagika mbele za Bwana, mwambie nitakase, nioshe, niondolee nia mbaya. Inawezekana saa nyingine kwa sababu umekuwa pressed na mahitaji, kwa hiyo unaenda kuhubiri kwa nia ya kupata fedha, kukutana na mahitaji yako. Ni vizuri ukamwomba Bwana, nioshe kutoka kwenye mtazamo mbaya. Kuna wakati ambapo wanadamu unainuka, unataka uhubiri kwa nia ya kukuza jina lako, kwa nia ya kuonekana ya kwamba ni mkubwa. Kila mara ni vizuri ukakagua mtazamo wako. Ninasisitiza ya kwamba kama utafanya kazi ya Mungu, shughulika na mtazamo wako ili utokee kwenye mtazamo bora na mtazamo mzuri zaidi. Kwenye sehemu inayofuata nitakuonyesha maeneo kadhaa ambayo unapaswa kujiandaa kimtazamo au unapaswa kuweka vizuri miwani yako kuhusiana na kazi ya Mungu. Acha tuombe. Baba, katika jina la Yesu, asante kwa kutuonyesha ya kwamba inawezekana kuhubiri Injili na mtazamo mbaya. Inawezekana kabisa kuitwa mtume, kuitwa mpanda kanisa, kuitwa mwalimu. Inawezekana kwenda mbele na kusema kweli yako, lakini tukiwa na mtazamo mbovu. Utusaidie, utuoshe. Mzaburi anasema, E Bwana umenichunguza, E Baba unichunguze, kama kuna jambo linaleta majuto ndani yangu, unioshe, uniondolee. Ondoa hali ya kiburi, ondoa hali ya kujiinua, ondoa hali ya mashindano, ondoa hali ya kutafuta mambo yangu mwenyewe, ondoa hali ya kutafuta utukufu wangu mwenyewe, ondoa hali ya kutafuta vitu vya kunifaa mwenyewe. Acha mtazamo wangu uwe mtazamo safi, kuwapata watu, kuwapatanisha watu na wewe. Ninaomba unisaidie Bwana, ninaomba unisaidie Bwana Yesu, katika jina la Yesu Kristo, amen. Ninakuombea kwa Bwana, hayo yawe ni maombi yako endelevu muda wote. Chunguza moyo wangu, iwapo kuna jambo liletalo majuto, linachafua nia yangu, unitakase katika hilo. Na ninajua baada ya kujifunza hivi na kuomba maombi haya, ninaona wahudumu wazuri wa Injili, wahudumu wenye moyo safi wa Injili wanainuka na kuzifaa zama zetu. Nitafurahi kukuona kwenye sehemu inayofuatia ambapo nitakuonyesha maeneo kadhaa ya kimtazamo ya kushughulika nayo. Ninatamka amani, utele na utoshelevu kwenye kila eneo la maisha yako, na hiyo ndio maana halisi ya shalom.